Let me tell you, ukiamka asubuhi shukurungu Mungu. Ujuangi utaenda aje na utarudi aje. Kupitia huyu kijana wengi watapata miujiza yao. Maandiko inasema aonavyo ndivyo alivyo, apandacho. Siku mtoto wako atapatikana kwa shida, Mungu atume mtu amuokoe mara moja, vile tumeokoa huyo. Sema amen. Hii pesa na ni mingi bwana.
Ndio.
Ngoja kwanza, ngoja tuhesabu, ngoja tuhesabu. 1. Yes, yes. Thank you, thank you. Haya, tuhesabu hapa. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 na 450. 1 2. Hii ni 250. Hapo kuna 200. Thank you very much. Now, hizi pesa nina hand over kwa chairman, assistant chairman. Sasa ibada hii ikiisha, uta make sure kwamba hii si ya manguo, hii ni ya nyumba na biashara.
Amen.
Sasa wewe ndio mbangi yake, usimpe yote at once.
Na mimi Apostle, kwa sababu sikutoa hapa.
Yes.
Lakini pale kwangu kuna kitanda nilikuwa nimetengeneza na haijatumika.
Wewe ngoja.
Ni mpya, na iko kwa store.
Kitanda. Tena kitanda.
Sasa itabidi nilete hiyo kitanda Ndiye asiende kulala hivi.
Kumekucha. Kumekucha na makucha yake. Sasa wewe ndio utakuwa control ya huyo. Ako na simu na ako na laini. Tusipomuona ni wewe tutauliza. Sasa mumanage upate nyumba kadogo, upate hiyo kitanda uweke, mattress itakuja, nguo zake katikati ya wiki atakuwa amezipata.
Kabisa. Amen.
Alafu Sunday akuje kama amenyoa vizuri na ameuza kuuza.
Amen.
Sunday huyo atakuwa ameandika mtu.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Asianze na stoko ya iko juu sana. Aanze na stoko tu ya chini kidogo.
Kabisa.
Stoko yake iwe kama uanze na 600. Ukipata faida unaweka faida kando. Unaripoti kwa unamwambia nimepata faida hivi. Unaongezewa 1000. Alafu nyumba itafutwe kanyumba pale na ukae. Uko na mke? Ha?
Sina mke.
Kumekucha. Usikimbilie mke. Kitu inaweza kuangusha Nairobi ni wasichana. Shetani wa Nairobi mkubwa sana ni nani?
Ni mwanamke.
Ni?
Ni mwanamke.
Yes. Sasa hakikisha kwamba ukiwaona unaanza kuongea na ndimi. Rikata ya bakata tata. Sawa sawa? Kwa sababu sasa utang'ara, utavaa suti, itakuwa sasa na atakuwa na hela. Sema hela. Kwa hivyo tutapelekana na wewe. Nataka ulewe. Nataka yani hapa pa kutengeneze. Hii madhabahu ikutengeneze pole pole, roho ya Mungu ingie kwako kabisa. Leo utaokoka tena. Leo leo.
Amen.
Leo utaokoka tena.
Amen.
Alafu umake sure kwamba umejifundisha hapa, wahubiri wako hapa. Huyu ni Pastor Benjamin, msalimie. Aha. Kuna Pastor Makao, Makao ako wapi? Kuna pastors wengine hapo, kuna Paul. Kujeni mkaribishe your brother. Mkaribishe hao wote ni wahubiri wote hao. Sasa make sure kwamba mko na namba ya huyu brother, mumfuatilie. Umesikia Makao? Muwe na namba yake, pastor muwe na namba yake, tunatembeleana. Wednesday, maana wewe sasa hujaandikwa, wewe ndio boss. Wednesday unamaliza, ay pastor ako hapa, mwingine Reverend, God bless you, namna hiyo. So mwingine ako hapa, aya, Caleb ulikuwa usaulike, mwingine ako hapa, na hao wote, huyu ni pastor pia Njoroge, namna hiyo, na itakuwa ni baraka na itakuwa ni ushindi mkubwa. Kwa hivyo huyu ni Pastor Ann ndiye amekupatia viatu. God bless you. So now, sema amen. Umake sure ripoti ya huyu naitaka. Mnajua vile niko busy. Naitaka ripoti ya huyu. Pesa weka vizuri. Unampa tu kidogo mpaka tuone sasa amesimama. Akikuja nauliza pesa yako imebaki ngapi? Tunaweza kuuliza imebaki ngapi, akasema imebaki 9, ukasikia tuongeze tena. Kwa hivyo wewe ndio utakuwa mbangi yake pole pole mpaka a stable Nairobi. Upate ako sawa, na with time utamuona akihubiri hapa kwa madhabahu.
Amen.
Punguza pressure. Punguza pressure.
Ngoja. Wewe ngoja. Wewe ngoja. Hapo sasa. Duvet imekuja ya huyu jamaa. Sema duvet. Aki hata kuna mtu ako hapa. Hata ngoja, kuna mtu ako hapa hana testimony na hana duvet. Imagine, kuna mtu ako hapa hana testimony na hana duvet. Nani ameleta hii? Mzee kuja. Yaani wewe ulikuwa ibada?
Ibada.
Ulikuwa ibada hapa?
Yes.
Na ukatoka ukaenda kununua?
Nilikuwa online, nilikuwa wa kuangalia kwa Ya asubuhi.
Ulikuwa ibada ya asubuhi? Na ukatoka?
Nikatoka.
Ulikuwa online?
Nikaenda nikaangalia kwa YouTube.
Yes.
Nikaangalia vile inaendelea.
Ehe.
Nikaenda nikanunua nikaleta.
Kai. Hey! Hey! Baba naomba kibali. Inua mikono juu. Baba naomba kibali. Baba naomba tu kibali. 1, 2, 3, 4. Yaani hata wewe ngoja, ngoja, ngoja. Hata wewe ukiwa nyumbani umeguswa na testimony ya huyo?
Yes.
Ukiwa nyumbani?
Yeah.
Ngoja, unajua leo ilikuwa siku ya nyota, siku ya fimbo na ya Holy Communion. Nyota ya huyu jamaa imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Imeenda. Imeenda. Imeenda hii. Yaani ngoja. Hata ukikutana naye kwa barabara utamnunulia chai. Ya huyu imeenda. Tell your neighbor, hii imeenda kabisa. Hii imeambia imeenda. Na imagine kuna mtu anakujaga. Unaona huyu? Kwa nini nyota yake imeenda? Ni mwaminifu wa tithe. Unasikia ile tithe anahesabu 475. Ile ingine ilikuwa 65 shillings. Kwa hivyo Mungu akaona uaminifu wake, akaamua kumbariki. Wewe ngoja, ngoja. Ngoja. Hii ni pillow.
Hii ni pillow.
Pillowcase.
Yeah.
Mbili.
Mbili.
Umekucha.
Na bedsheet yake.
Na mishipi ya?
Bedsheet.
Ya kutandika kwa kitanda.
Yeah.
Ile inaitwa hiyo cross. Aki kuna mtu ako hapa na hana hii. Aki inua mkono, sema nyota ya huyu imeenda. Sema imeenda kabisa hii. Sema imeenda. Yaani umeona online. Umeona online.
Yeah.
Na ukaamua ununue ulete.
Na nikakuja na pikipiki mpaka hapa.
Na ukakuja na pikipiki haraka haraka.
Yes.
Na unarudi na pikipiki.
Na tarudi tu miguu.
Hii imeenda. Hii imeenda hii. Brother. Kwa hiyo mambo yote unaweza semaje?
Mimi nikumshukuru.